Sallallahu alaihi wasallam awauliza masahaba zake, araaitum law anna fi babi ahadikum nahra yaghtasilu fihi khamsa marratin fil yawm hal yakunu lahu min daran, mwaonaje lau kwenye mlango wa mmoja wenu kuna mto umepita, riva kubwa imepita chini ya nyumba yake, kwa siku iwaoga mara tano, atabakiwa na uchafu? Wakasema la. Awambia hilo ndiyo mfano wa swala tano, unapozisali kwa siku huwezi kubakiwa na dhambi, zinakusafishia wewe. Kwa masikitiko makubwa, inapokuwa si Ramadhani, unatoka alfajiri, una jog, wakimbia kilomita 5 kwa sababu ya kutafuta fitness, kutafuta afya mzuri kwa ajili ya mazoezi, lakini umeshindwa kutembea mita 5 kuingia kwenye msikiti kusuali rakaa mbili kumuomba mwenye afya akuruzuku afya. Wengi wetu alfajiri kijasho na swala, subhanallah, haichokeshi mtu, lakini ameshindwa kutembea mita 200 kuingia msikitini, apiga kilomita 5, lengo atafuta afya. Ni nani mwenye afya? Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Sasa kuyasema maneno haya yanakushinda, na wewe unajitesa, unatokwa na jasho, unaumia, unahema, lakini umemwamini daktari, hujamwamini muumba wako, khaliqu kulli shay. Naam, fanya sababu, fanya mazoezi, lakini fatawakkal ala Allahi awwala, kwanza mtegemee Allah, muombe, kwani ukiteguka mguu pale mbio zako zimeshafika mwisho. Ukipindwa na mshipa pale mbio zako zimekwisha. Kwa nini ukakumbuka maneno ya daktari zoezi muhimu, ukasahau maneno ya swala kuwa ni muhimu? Na daktari alikwambia zoezi ni muhimu, aweza kuwa yeye pengine maisha yake hajui kufanya mazoezi, lakini swala alikwambia ni Allah ambaye ya'lamu sirra wa akhfa, anajua kila kitu. Akwambia wa aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa kunikumbuka mimi. Na ukimkumbuka yeye kunini? Kuna nini? Fadhkuruni adhkurukum, mukinikumbuka nami nitawakumbuka.